Sasa hivi nimeona ngoma hii uliofanya Jay Combat Wivu ipo kwenye akaunti yako. Nikajiuliza hii Wivu ilikuwa ni ngoma yako au ngoma ya Jay Combat?
Hiyo ni ngoma ambayo hii ya sasa hivi ni ngoma yangu. Yes, ni ngoma ambayo nimewashirikisha wasanii hao wote, so Jay tu, Ibra, Baddest pamoja na Jay. Lakini ile Wivu ambayo ilikuwa ya kwanza kabisa alifanya yeye mwenyewe, ilishatoka muda mrefu sana. Yes, na ndio maana ukaona kuna show ile trend TikTok pale alikuwa anaiperform pale. Umeona? Kwa hiyo mimi nikamcheki nikamwambia kitu inabidi tufanye kwa ukubwa zaidi. Yes, na ndio maana umeona nimefanya kitu kwa ukubwa na Mwenyezi Mungu kabless, mapokezi yake ni makubwa sana. Yeah.
Nimeona ngoma imeenda kiukubwa. Ile mikito yote ndio umeitia wewe au kuna producer mwingine kakusaidia?
Hamna kila kitu, yeah. Kabisa. Lakini labda kwenye mixing tuko na mablaza zetu ambapo unajua muziki wa Singeli ni muziki ambao tunahitaji zaidi sana mixing nzuri madi muziki wetu uweze kuwa msafi zaidi. Kwa sababu Singeli yani ukisikia ni muziki fulani ambao watu wengine wanasema una kelele, lakini sasa hivi tunajitahidi muziki uwe msafi. Kwa hiyo umeona nyimbo kama ya Wivu ni nyimbo ambayo sio Singeli tu bali ni international Singeli. Ni muziki ambao ni msafi, quality nzuri, na umeona kama mpaka BN msanii kutoka Kenya, sijui umeelewa, na msanii mkubwa. Kwa hiyo inamaanisha ni jinsi gani nyimbo imepenya kiasi kikubwa, yeah. Kwa sababu ya quality wake na kufanya kwa usahihi zaidi, yeah.
Nimeona Mushizo kwenye hii show umeitwa Mushizo kama Mushizo. Ni tofauti na mapigo ya zamani, alikuwa akiitwa msanii Mushizo unaenda kama DJ. Sasa hivi unakuwa unaitwa mwenyewe kwenye show. Hii inakupa nini kichwani au inakufikirisha vipi kichwani? Uone kama kipindi cha nyuma ulikuwa unapoteza?
Nilikuwa sipotezi kwa sababu hata hao mablaza wasanii ndio wamenifanya mimi nimejulikana, nimepata nafasi, nimepata mashabiki. Kwa hiyo mimi wasanii wote ambao nimefanya nao kazi na ambao nazidi kufanya nao kazi nawashukuru kwa sababu wao wananisupport. Hata mimi kwenye show yangu ya msanii wote ambaye nikifanya naye Meja, Balau, nani, nilikuwa kabla sijaenda, nikienda naye kwenye show kabla hajapanda mimi lazima nipande. Kwa hiyo ananipa nafasi na mimi nimeingia kwenye game nimekuta hakuna DJ ambaye anaperform mwenyewe. Sijui umeelewa. Ma DJ wote lazima msanii awepo. Msanii akikosa show wewe una show. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina talanta yangu ambayo ilikuwa kichwani. Kwa hiyo nikawashirikisha kipindi kile nilikuwa nafanya na Balaa, nikamshirikisha bwana mimi nataka niwe hivi na hivi. Kwa hiyo akawa ananipa nafasi, kaenda kwenye show. Hata hiyo hiyo pia nilipokuja kufanya kazi na Meja Kunta. Show yoyote, hata show kubwa, hata ma Fiesta, ma Wasafi Festival. Yaani kabla hajapanda basi Mushizo lazima apande. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa sababu wamesupport kitu ambacho mimi nilikuwa nakiona, japokuwa wengine walikuwa labda hawakioni. Sidhani kama hakuna DJ ambaye anatamani kuwa kama mimi au jinsi ninavyokifanya, lakini sasa inategemea na sehemu unapofanya kazi na mtu ambaye unayefanya naye anaonaje, unajua? Yes, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wote mablaza wote ambao nimefanya nao kazi ni watu ambao kwa wanatamani mimi niweze kufika juu zaidi na kuweza kufanikisha malengo yangu, ya.
Before hujaanza kujitegemea ulikuwa na Balaa MC. Ni kwamba chemistry ya kwako na Balaa MC ilienda kukatika au mligombana?
Hapana, si bado naendelea kufanya kazi, lakini kuna engo, tunajua si kila siku tunakuwa. Yes, kuna engo tu, yes, pala, lakini pia nafanya kazi na kina Meja. Kuna mimi nafanya kazi na wasanii wote. Inategemea tu kwa engo gani, ya.
Utoe sifa mbili kuhusiana na Balaa MC. Unaweza kumzungumzia Balaa ni mtu aina gani?
Ni mtu ana upendo, lakini pia ni mtu ambaye ana juhudi katika kazi yake na anapenda watu wake wakue. Yaani mimi wasanii wote ambao nimefanya nao kazi ni watu ambao yani Mungu yani amewabariki wana roho ya kutaka mtu yote akue. Sijui umeelewa. Unajua sio rahisi yani mtu kukupa nafasi show yake anakupa dakika 5 bwana Mushizo ka perform. Kwa hiyo zile show ndo ambazo zimenifanya mimi nikapata mashabiki, umeona watu wakajua mimi nafanya kitu gani, mpaka sasa hivi napata mashow yangu makubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana upendo. Yes, ana upendo, ana love ya kuwa, lakini pia anapenda watu wake wakue, yeah. Kwa sababu mimi nipo hapa, yeye yupo, unaniuliza kuhusu yeye. Kwa hiyo yeye bado anazidi kumwakilisha, yeah.
Yule wanakufananisha na Misso Misondo, tena wanakupambanisha vikali sana. Mimi naamini Misso Misondo pengine amekukuta katika hii industries. Watu wanavyokupambanisha na Misso Misondo, wewe kwenye nafsi yako unajisikia vipi? Yaani una feel vipi?
Unajua mimi napenda mtu yoyote kitu chochote anachokifanya. Yes, naamini katika uwezo. Yaani mtu yoyote uwezo wake anachokifanya, anafanya mtu yeye vizuri kwa upande wake. Lakini sipendi mtu yoyote anifananishe na mtu yoyote kwa sababu mimi sina mtu ambaye nafanana naye. Ndio maana unaona vitu vyangu vipo vyake tofauti. Mimi nipo different brother. Yaani mimi kila kitu changu kikifanya ni tofauti. Sifanani na mtu yoyote, hata show yangu nilivyo perform ni different kabisa. Sijui umeelewa. Na ndio maana hiyo utofauti wangu ndio unanifanya nazidi kuwa DJ namba 1 bora. Sio DJ namba 1 bora wa Singeli wa muda wote. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini mimi napenda vijana, so huyo tu, vijana wote, ma DJ wote ambao wanapenda kufanya kazi, wafanye kazi. Yes, wafanye kazi kwa bidii, lakini mambo ya kushindanisha kwangu mimi haikai sawa kwa sababu watu wanakuwa wananikosea sana. Yes, mimi nishavuka hizo level. Nilisema kwenye interview moja nikasema kwamba mimi nataka nishindanishwe na DJ Khaled.
Kwa sababu ni mtu ambaye amenizidi vitu vingi, napenda sana. Yaani ukishindanisha na yule kwamba kuna vitu fulani ambavyo nitaongeza, sababu yule ni mtu international, ni mtu ambaye namuangalia. Kwa hiyo ukishindanisha naye itakuwa sawa. Shindanisha na DJ Khaled, lakini DJ yote wa Bongo wa wapi itakuwa sio sawa, kwa sababu mimi nawaheshimu. Unajua kushindanisha kunaleta kama kavita fulani hivi kanini, kwa hiyo sio sawa. Pia utakuwa pia unanikosea mimi hapa. Bwana, shukrani sana.
Mushizo, neno la mwisho la kuambia wapenzi watazamaji wa Choper TV leo wanakuona live. Tulitamani kuzungumza na wewe sana lakini umeongea mengi sana. Neno lako la mwisho kwa wapenzi watazamaji wa Choper TV.
Mimi kiukweli nawapenda sana mashabiki zangu, yes, na mashabiki wa muziki wa Singeli wote. Cha msingi sasa kuanzia tumuombe Mwenyezi Mungu, leo ndo mkesha, si ndio? Mwaka 2025 ni muziki ambao, yani ni mwaka fulani ambao tuombe Mwenyezi Mungu atupe uzima, lakini kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanatokea kwenye muziki wetu wa Singeli, sana sana mimi nitakayoyafanya, kwa sababu katika mwaka huu hapa 2024 mimi ndo ambaye nimeufunga mwaka mpaka sasa hivi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu, kaka, sasa unataka kubishana na mimi. Kuna nyimbo kali kuliko wivu. Kwa hiyo yes, kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kutubariki zaidi, atupe pumzi na uwezo wa kuiona huo mwaka wa 2025, afya, lakini pia mashabiki zangu na mashabiki wa muziki wa Singeli waendelee kunisupport kwa sababu nina vitu vingi ambavyo natamani kuwafanyia zaidi, vikubwa vikubwa, kwa sababu nimeanza na wivu.
Umeuona mwaka?
Watu wengi wanajiuliza sijui Mushizo imekujaje kujaje. Hivi ni vitu ambavyo watu wanavifanya. Mtu kama DJ Khaled anachukua nyimbo anashirikisha wasanii na magoma anakuwa makubwa. Kwa hiyo mimi kufanya kama hivi, sio lazima kila mtu ufanye kitu ambacho amekifanya mtu, au sio? Mimi nafanya kitu, natengeneza njia yangu, sio umeelewa? Ndio maana sasa mimi ni wa tofauti, nafanya vitu vyangu mimi mwenyewe, sio umeelewa? Kwa hiyo mashabiki zangu na mashabiki wa muziki wa Singeli mimi nawapenda, muendelee kunisupport. Kwa hiyo mwaka 2025 utakuwa mwaka mzuri zaidi. Nategemea kwenye hilo. Yeah.
Sawa, la kumalizia la mwisho hapa. Mushizo, mtu akikutaka wewe anapitia kwako au una manager sasa?
Mimi na management muda mrefu sana. Yeah. Na sifanyi show chini ya milioni 3.
Kwa mtu akikutaka.